Moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi inaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii ni stori ambayo inamhusu Tess Chocolate. Ni binti fulani hivi mrembo kweli kweli ambaye anatokea hapa hapa Tanzania. Ni moja kati ya mastaa ambao wanafanya vizuri kweli kweli, lakini hajishughulishi na sanaa yoyote ile, si mwanamuziki, si mwigizaji, bali ni star kutokana na kwamba moja kati ya kitu ambacho kilimfanya awe star ni kwamba alizaa au alishawahi kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na akabahatika kupata mtoto na Aslay, au sio? Sasa design kama kwa sasa hivi wameshaachana na kila mmoja na life lake. Sasa kutokana na hiyo sifa, Aslay ni msanii mkubwa, anafanya vizuri. Kwa hiyo Tess Chocolate ambaye ni mzazi mwenzake akawa pia naye ni star. Sasa anajishughulisha na biashara, na moja kati ya story ambayo ilionekana kutrendi hapo nyuma ni kwamba Tess Chocolate alihusishwa kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz kutokana na kwamba watu walikuwa wanafuatilia kutaka kujua kwamba sababu ya msingi ambayo imemfanya Tess Chocolate aende Kigoma ni nini, yani mchango wake hasa kwenye mziki wa Diamond Platnumz ni upi. Watu wengi sana walikuwa wanajiuliza lakini hawakupata majibu, na swali gumu ambalo lilikuja kupata majibu ni pale ambapo Tess Chocolate alionekana kushusha ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram baada tu ya kutoka Kigoma kwamba anamshukuru sana Diamond Platnumz na waahidi mashabiki zangu kwamba sitokaa nije niwaangushe. Sasa watu wakajiuliza kwamba anawaahidi mashabiki kwa lipi? Kwa sababu Tess Chocolate si mwigizaji, si nani. Sasa ambacho amewaahidi mashabiki ni kipi? Yaani kwake mashabiki wana maana gani? Au sio? Ni swali ambalo linaonekana kukosa majibu, hivyo watu wakasema kwamba design kama Tess Chocolate bwana anataka kuzaa na Diamond Platnumz kwa sababu yeye amekuwa ni star kupitia kuzaa na Aslay, au sio? Kwa hiyo amewaahidi mashabiki kwamba hata waangusha, kwamba watu wakasema kwamba hata waangusha, maybe anataka kuzaa na Diamond Platnumz. Bwana, hiyo ni story ambayo ilionekana kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii na Tess Chocolate akaanza kujiita mama lao na vitu kama hivyo. Sasa story kubwa ambayo leo mimi nataka nikusanue hapa ni kwamba Tess Chocolate tena kaanza design kama vijembe ambavyo vimehusishwa kwamba anaanza kumponda mzazi mwenzake Aslay. Ni mtu ambaye tayari wameshaachana naye kwa muda mrefu sana, na sasa hivi kila mmoja na mambo yake, lakini bado anashare katika swala zima la kumhudumia mtoto. Tess Chocolate amehusishwa kumponda na kumzihaki mzazi mwenzake Aslay baada ya kuposti picha ambayo inamuonesha kama ambavyo unamuona hapo. Of course ni binti fulani hivi mrembo kweli kweli na ni mzuri, au sio? Akaandika kwamba vile namuwaza Hamida na mbinu zake, vile namuwaza Hamida na mbinu zake, kwamba design kama alikuwa anawaza kwamba Hamida, unajua Hamida ni binti ambaye sasa hivi watu wengi sana wanaonekana kumsifia hasa wanawake kwamba ni mbinu gani ambazo alikuwa anazitumia mpaka kubahatika kumteka yule jamaa kiasi kile, anaonekana kugalagala chini kisa kumwacha. Watu wengi sana walikuwa wanataka kujua kwamba mbinu ambayo ametumia mpaka kumnasa yule baharia mwamba, watu wanamuita hivyo, au sio? Kijana ambaye alionekana kuteseka sababu ya mapenzi au penzi la Hamida. Sasa Tess Chocolate anasema kwamba vile namuwaza au vile nawaza Hamida na mbinu zake, au sio? Picha ya pili akaandika kwamba pale unapomaliza kikao na Hamida nimemuelewa sana mama, kazi ni moja tu mpaka waelewe. Kwamba design kama anasema kwamba niyo picha ya pili ambayo inaonekana anacheka na furaha, au sio? Ya, anatabasamu tena kwa cheko kubwa sana. Akasema kwamba pale ninapomaliza sasa, kwamba ameshamaliza kikao yeye pamoja na Hamida, kama ambavyo Jacqueline Wolper jana alikuwa anaposti clip moja hivi ya video kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba wanawake wote wanahitajika kesho na kikao, mwenyekiti wao Hamida ana machache ya kuongea kuhusiana na mbinu mbalimbali ambazo zilimfanya Hamida akafanikishwa kumnasa yule jamaa kimapenzi, au sio? Sasa huyu hapa anadai kwamba Tess Chocolate anadai kwamba pale unapomaliza kikao na Hamida na amemuelewa sana, akadai kwamba sasa kazi ni moja mpaka waelewe. Alafu akasema kwamba nyimbo peke yake hazitoshi mpaka wagalegale. Nyimbo peke yake haitoshi mpaka wagalegale. Watu wakaanza kusema kwamba design kama anamdhihaki mzazi mwenzake ambaye ni Aslay, kwa sababu na yeye pia anahusishwa kwamba ni moja kati ya watu ambao walimuacha au walimuacha Aslay, au sio? Ya walikuwa ni wapenzi wakabahatika mpaka na kuzaa mtoto, lakini kwa sasa hivi hawako tena pamoja. Kwa hiyo anadai kwamba nyimbo peke yake hazitoshi mpaka wagalegale, kwa sababu tumemwona Stamina ameweza kuachilia bonge la wimbo ambalo ameimba kuhusiana na maisha yake binafsi Pamoja na mpenzi wake wameachana na vitu kama vile. Anaraumu kweli kweli kwamba amemwacha mpenzi wake, lakini mpenzi wake kaenda kwa mchezaji mwingine wa Simba na vitu kama vile. Kwa hiyo huyu Tess Chocolate anasema kwamba yeye nyimbo peke yake hazitoshi, lakini anachotaka ni kwamba mpaka wagalegale, au sio? Kama ambavyo tulikuwa tunamuona yule mwamba alikuwa na galagala kweli kweli kwenye maji machafu matope anaogelea. Na leo nimeweza kuona interview moja hivi ameweza kufanyiwa, anasema kwamba mapenzi anamtesa sana na Hamida ni moja kati ya mabinti ambao yeye kwamba Hamida ni mwanamke wa tatu kumwacha. Kwa hiyo kutokana na mapenzi ambayo alikuwa anapewa na Hamida, the way ambavyo Hamida alikuwa anatekea for him, lakini pia alikuwa anahakikisha kwamba ni mtu ambaye anampenda kwa dhati, lakini mwisho wa siku kumbe alikuwa anamdanganya. Kwa hiyo hiyo interview nimeweza kuifuatilia hadi mwisho, na of course jamaa anaonekana kulalamika kweli kweli kwamba Hamida aliwekeza akili, nguvu na kila kitu kwa Hamida, lakini mwisho wa siku Hamida akamwacha. Kwa hiyo anaonekana kuumia sana. Kwa hiyo Tess Chocolate anasema kwamba nyimbo peke yake kwamba kama Aslay, kama Stamina kuweza tu kutoa wimbo haitoshi, ila mpaka wagalegale. Comment za watu ni nyingi sana ambazo wengi wamesema kwamba anamzihaki Aslay, au sio? Anamzihaki Aslay. Kuna wa kwanza anasema kwamba umeanza kumpiga vijembe mzazi mwenzako, kwamba umeanza kumpiga vijembe mzazi mwenzako. Kuna mwingine anasema kwamba huyo Hamida hawafanye tu kumsamehe tu aisee, maana sio mchezo wa kugalagala vile kwa sakafu. Unaona, kuna mwingine akasema kwamba umeanza majungu na wewe, nilikuwa na kuona wa maana, naona sasa hivi unaelekea siko. Kwamba design kama na Tess Chocolate, huyu jamaa anasema kwamba alikuwa anamuona wa maana sana, lakini kwa sasa hivi anapoelekea siko, au sio? Ya, anapoelekea siko, kwa sababu design kama anaonekana ameanza vijembe kwa mzazi mwenzake. Kuna huyu hapa anasema kwamba umemisa Aslay. Kuna mwingine akasema kwamba hicho kikao kina kazi kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba mwanamke kuwa kama Hamida ni issue ambayo sio nzuri, kwa sababu ukimwacha mwenzako alafu akaonekana kulalamika kiasi kile na bado usimsamehe, basi unakuwa na moyo mbaya. Unaona? Kuna mwingine akasema kwamba watapata tabu sana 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 wanaume mwaka huu jamani, hadi muishe. Kuna mwingine akasema kwamba da, leo Tess Chocolate unamtukana mzazi mwenzako wakati mlikuwa mkitangazana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mnapendana. Design kama huyu Tess Chocolate ni moja kati ya mabinti ambao wanadai kwamba msaada au uwepo wa Aslay katika maisha yake ni msaada tosha kwake, kwa sababu amemfanya kuwa binti star, amemfanya kujulikana kwa watu wengi sana, na hata Diamond Platnumz kumjua kwamba Tess Chocolate yupo na mpaka akaambatana naye kwenda naye mpaka Kigoma, ni kwamba kwa sababu ya Aslay, kwa sababu Aslay ndo amemweka Tess Chocolate mitandaoni, au sio? Aslay ndo amemfanya Tess Chocolate ajulikane, Aslay ndo amemfanya mpaka Tess Chocolate tumjue leo. Sasa Tess Chocolate kila siku alikuwa anamshukuru sana Aslay, lakini kwa sasa hivi anaonekana kama kumzihaki, kumkejeli kwamba nyimbo peke yake hazitoshi, ila anahakikisha kwamba sasa hivi mpaka wagalegale. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atajichanganya kuingia katika mahusiano na Tess Chocolate mpaka galegale, siku akiachana atahakikisha kwamba Tess Chocolate anamwacha vibaya, au sio? Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuzua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, na mimi nikaona sio kesi, hebu ngoja tupite nacho, kwa sababu Tess Chocolate ni binti ambaye wanasema watu kwamba anajihusisha kimapenzi na Diamond Platnumz Chibude Chibudenga. Kwa hiyo maybe Diamond Platnumz akija kuachwa chochote kinaweza kikamkuta, kwa sababu Hamida tayari kashatoa mwongozo jinsi gani ambavyo mtu au mwanamke anaweza akamteka mwanaume kwamba mpaka akimuacha anagalagala kiasi kile, au sio? Ni story ambayo inaonekana kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, una maoni gani? Hebu shusha comment yako hapo kwenye sehemu ya au kwenye section ya comment, then subscribe kama wewe ni mgeni katika channel yetu, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia updates zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. And this is 2gether Online, na kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho kwa video zijazo.